Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Nilianza kuzungumza hapa kwa kutumia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha naye akaifundisha. Hili neno halikusemwa na mtu wa kawaida, limesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mungu kampa maneno mafupi yenye maana ndefu sana. Kuna watu kimaumbile wanapenda ukubwa, hata mimi napenda ukubwa, ila tu siupendi ovyo ovyo, kwa sababu mie pia midhali nimezaa watoto, sikubali mie niwe mdogo kuliko watoto wangu, mie niwe mkubwa. Hiyo sio ovyo ovyo hiyo, kwa sababu ni hakika. Midhali wale nimewazaa, mimi mkubwa wao, wajukuu zangu mimi babu yao, mimi ndo mkubwa wao, pia mimi mkubwa wa familia. Kwa hiyo tunapenda ukubwa huo na tunaununua huo, lakini wengine wanapenda ukubwa katika kuhudumia watu, ndio maana wanachukua fomu, mwingine diwani, mwingine mbunge, mwingine hivi, ili apate kuwahudumia watu katika eneo hilo ambalo ataweza kuwahudumia. Huyo naye ni mkubwa. Mwingine anafikia kiwango anakuwa rais, anagombea, hatimaye anakuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa mfano wa Tanzania au nchi nyingine yoyote, naye anakuwa ni mkubwa wa nchi. Lakini ukubwa wa aina hiyo wote huo wa kugombea wa nini wa nini, ukubwa wa aina mbili tu ndio unaobakia. Ukubwa ndani ya familia yako huo unadumu maisha. Kama ulikuwa babu babu tu, ukifa watu watakumbuka babu yao. Lakini ukubwa huu wa mambo mengine ya duniani huu haudumu. Iko siku unaitwa mstaafu, au ule ubunge wenyewe ukishindwa ndio umeshindwa, hata sijui unakuita ndio hivyo hivyo watakuita mbunge mstaafu au diwani mstaafu au nani, unastaafu, ndio ukubwa wenyewe umeishia hapo. Lakini ukubwa wa Qur'ani na ubora wa Qur'ani, ukishapata ukubwa wa Qur'ani, haitotokea Shekhe Bane siku mumuite mstaafu, shehe mstaafu. Hata huyu ni Shekhe Bane, Shekhe Bane, Shekhe Bane, mpaka kabri yake utaionyesha kwamba hili ni kabri la Shekhe Bane. Kwa sababu ya nini? Ukubwa wake kaupata kupitia kwenye Qur'ani isiyostaafu. Sasa Bwana Mtume anaposema khairukum, mbora wenu kweli na mkubwa wenu kweli kweli hapa duniani na akhera, man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, yule aliyefundisha Qur'ani na akaifundisha. Lakini bahati mbaya ukifundisha ualimu huu mwingine tu, japo pamoja na umuhimu wake, lakini utasema mwalimu mstaafu wa sekula huyo. Lakini huyu huyu hata akiwa chuo chenyewe hana, lakini anaitwa maalim tu moja kwa moja, hakuna kustaafu kwake. Kwa hiyo kama mmenielewa, tuelewe adhama ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Si ukubwa wala si ubora unaoishi kipindi fulani alafu baadaye wewe unakuwa ni mstaafu wa ubora huo. Hapana, ubora ambao utaishi nao duniani na utafufuka nao kesho kiyama akhera. Kwa hiyo sikatazi wala sizuii kugombea huu ukubwa wa duniani, kwa sababu pia nao unafaa kwa ajili ya kuhudumia watu, lakini tusiusahau huu ukubwa wa kudumu ambao ndio utaofaa kuwalea watu wakawa na nidhamu, na tukapunguza uzalishaji unaojitokeza sasa hivi wa panyarodi Na siku hizi maeneo mengine unasikia kuna mbwa rodi, yani mbwa mwitu. Sasa matokeo yake Sheikh Bana ananiambia itatokea pipi na nguruwe rodi. Watoto watajiita tu, watoto hawana shakumu watoto. Mwisho ikiwa wamejiita panya, iko siku watajiita nguruwe rodi. Na nguruwe si wanavamia tu shamba la watu. Sasa na panya wanavamia matambara ya watu ndani ya wao mashamba. Kwa hiyo badala ya panya rodi tunaweza tukazukiwa na nguruwe rodi hapa tusipoeneza hii Qur'ani na maadili yake. Kwa hiyo tujitahidi kueneza Qur'ani na maadili ya Qur'ani ili taifa letu livune raia wema, raia ambao wakiambiwa kufanyeni wanafanya, wakikatazwa wanakatazika. Kwa hiyo ieleweke kwamba hii kusomesha Qur'ani hii ni sehemu ya huduma inayotolewa na Waislamu kwa taifa, si kwa Waislamu peke yake, kwa sababu tunafundisha maadili, tunafundisha utii wa mamlaka. Tusiweze kuishi na watu ambao hawatambui kwamba kuna mamlaka inatiiwa. Sisi tuna ndani ya Qur'ani tunaambiwa qul atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mungu, mtiini mtume, tiini na mamlaka ambazo katika nyinyi. Japokuwa kuna mamlaka katika nyinyi kuanzia wanazuoni, lakini pia na mamlaka ambayo hii inayoturatibia mambo yetu ya maisha yetu ya kawaida. Lazima mamlaka hizi zitiiwe. Mafundisho hayo yanatoka madrasa, lakini wanayevuna ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Rais wa Jamhuri ya Tanzania anakuwa na raia wa aina hiyo wanaotambua wajibu kwa dini yao kwamba watiiwe, waitii serikali yao. Hiyo ni faida, kwa sababu hii isizingatiwe kwamba ni huduma kwa ajili ya dini ya Kiislamu tu. Hapana, ni huduma kwa ajili ya kidini, lakini ni huduma kwa ajili ya dola. Maslahi ya dini ndiyo maslahi ya dola, itambulike hivyo. Sisi upande wetu wa Uislamu, maslahi ya dini hayapingani na maslahi ya dola, ila katika sehemu ndogo tu. Kujenga viwanda vya pombe, hapo tunapishana. Fiesta tunapishana. Vitu vidogo vidogo tu hivyo, lakini kamari tunapishana. Lakini sehemu iliyobakia maslahi ya dini ndiyo maslahi ya dola, maslahi ya dola ndiyo maslahi ya dini. Uratibu unaofanywa na dola, dini inafaidika. Hawa watoto wetu hawawezi kuwa watu wa madrasa vizuri, lazima wawe watu wa darasa la saba na form 1 na form 2 vizuri, ndiyo mambo yatazidi kuwa mazuri. Mtoto aliyesoma huku na huku, kusema kweli, unaona raha ukikutana naye kuliko aliyesoma upande mmoja tu. Yani kwa dunia hii aliyesoma dini tu lakini sekula hajui, kidogo utakuwa mnapata naye tabu katika maeneo fulani, na aliyesoma sekula peke yake alafu dini hajui. Kwa hiyo dini isomwe kama inavyosomwa sekula. Mimi sisemi dunia, nasema sekula. Kwa hiyo kama inavyosomwa sekula isomwe dini, kama inavyosomwa dini isomwe elimu ya mazingira, ili kuwe na mizani nzuri inayo hang vizuri, inaning'inia vizuri na mambo yanakwenda vizuri, wakana baina dhalika qawaman. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa maelezo haya mafupi ambayo ninatarajia kwamba watu watakuwa wamestafidi, lakini niyapongeze madrasa ya Shamsul Maarifa kwa hafla hii na harakati hizi zinazofanyika katika eneo la Mbezi ambalo miaka ya 70 mimi na Sheikh Bane namna alivyokuwa ananisimulia habari za Mbezi nilikuwa nafurahi na nimezihifadhi kweli kweli. Habari zote za Mbezi ninazo kupitia kwa Sheikh Bane kwa sababu tumekuwa wote tumesoma wote kwa shekhe mmoja, tumesoma wote shule moja ya markazi, tumetotoka wote siku moja kwenda Saudi Arabia kusoma, tumemaliza wote, yeye anabeba shahada ya sheria na mimi nabeba shahada ya sheria. Unaona hivyo, tuko wote tunaganga njaa Tanzania, kama kaanzisha ubua na mimi ninaujua. Kwa hiyo kila kitu tuko pamoja. Kwa hiyo mambo ya Mbezi yote Aliyekuponzeni huyo hapa, huyu bana, na anaendelea kunipa habari. Nafurahi wallahi, nimefurahi sana. Nzuri sana kweli kweli, na ndio maana zinanifurahisha kwa sababu mahala hapa si mapendi hapa. Wallahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.